Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ukizungumzia moja kati ya wanawake ambao wanapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wanawake ambao wanasifiwa sana kuwa na heshima kubwa sana, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Zari the Boss Lady. Namna ambavyo anaendesha maisha yake ni namna ya pekee sana, lakini pia ya tofauti kwa kiasi kikubwa. Lakini pia namna ambavyo amewalea watoto wake wote watano, basi watu wengi wamekuwa wakimfurahia, lakini pia kumsifia kwa kiasi kikubwa mwanadada Zari the Boss Lady, kwani ameendelea kuwa mwanamke shupavu sana ambaye anajivunia kwa kiasi kikubwa sana yeye pamoja na watoto wake. Sasa swala kubwa ambalo limewashangaza sana watu wengi na kusababisha watu wamuone mwanadada Zari hana akili, lakini pia hajiheshimu kwa kiasi kikubwa, ni baada tu ya usiku wa kuamkia leo Zari the Boss Lady kuposti video ambayo ikimuonesha yupo chumbani pamoja na kibenteni chake Shakibu. Tunakumbuka mwanakaka Shakibu ni mwanaume ambaye yupo na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zari kwa sasa hivi, na ndo mtu ambaye anammiliki. Lakini pia ikumbukwe wazi Zari the Boss Lady anamdharau sana huyu Shakibu, na yote alishawahi kuanika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Shakibu anaishi kwake, lakini pia anatumia mali zake zote, yani magari ya Zari na pesa zote ambazo unaweza kumuona nazo Shakibu, basi amezichukua kwa Zari the Boss Lady. Ni kama vile Zari anamlea huyu Shakibu. Sasa swala kubwa zaidi ni kuhusiana na video nyingi sana ambazo zimesambaa kupitia ukurasa wa Snapchat zikimuonesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa amejirekodi video akiwa chumbani pamoja na Shakibu. Namna ambavyo walikuwa wakifanya katika hiyo video basi ni namna ya tofauti sana, kwani sio heshima kwa mwanamama mkubwa kama Zari kufanya mambo ya aibu kama haya. Sasa swala kubwa zaidi, Mange Kimambi ameamua kuingilia kati baada tu ya kuona video hizo zimesambaa kupitia ukurasa wa Snapchat zikimuonesha Zari the Boss Lady akiwa chumbani na huyo kibenteni wake Shakibu. Sasa dada wa taifa Mange ameamua kuliongelea kwa mara ya kwanza ni aibu gani ambayo Zari ameamua kuionyesha kwa watoto wake, kwa sababu ifahamike Zari the Boss Lady ana watoto watano, ambapo wa kiume wanne na wa kike mmoja ambaye ni Tiffah. Sasa namna ambavyo amefanya na kuamua kuiposti hiyo video ikimuonesha akiwa anakisi na kukumbatiana na Shakibu akiwa kifua wazi, lakini pia yeye akiwa amevaa sidiria tu na kitambaa kichwani. Sasa swala hilo limeweza kuwahuzunisha sana watu wengi, ikiwemo mashabiki ambao wanamshabikia sana mwanadada Zari the Boss Lady na ambao walikuwa wakimsifia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zari ni mama bora na anafanya mambo kwa uangalifu mkubwa kwa sababu ana watoto wakubwa. Sasa Mange Kimambi ameamua kuliongelea swala hili kupitia Mange Kimambi app na kudai kuwa bibi kizee ambaye ni Zari ameamua kufanya jambo la aibu kweli kweli, kwa sababu tunajua kuna bifu kubwa sana kati ya Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Hawa watu hawajawahi kupatana hata kidogo, na mara kadhaa Mange Kimambi akiwa anataka kumuumbua mwanadada Zari the Boss Lady, basi huwa anamuumbua kweli kweli kwa kiasi kikubwa. Na siku ya leo mwanadada Mange Kimambi ameamua kuongelea swala hilo, namna gani ambavyo Zari ameamua kujishushia heshima kwa kiasi kikubwa, kwani kwa umri aliyofikia hakutakiwa kabisa kuiposti hiyo video kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia Snapchat, Zari the Boss Lady aliiposti hiyo video ikiwa inamuonesha yuko pamoja na huyo kibenteni wake Shakibu wakiwa wanaendelea kula maisha na kula raha. Lakini mwanadada Mange Kimambi, kitu ambacho amesikitika kwa kiasi kikubwa ni kwamba amedai watoto wa Zari kwa sasa hivi wamekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia huyu mtoto wa mwisho Nilan kwa sasa hivi ana miaka 7. Sasa mtoto wa miaka 7 Na ukiangalia watoto wake wote wanatumia smartphone na wanaingia mitandaoni. Sasa itakuwaje watakapoingia mitandaoni na kuona video ya mama yao akiwa anakisi na kukumbatiana na huyo kibenteni wake ambaye ni Shakibu? Kitu ambacho Mange amekizungumzia kwa ukubwa zaidi ni kuhusiana na hao watoto wa Zari, namna ambavyo watareact, namna ambavyo watamuona mama yao, watamchukuliaje kwa kitu ambacho ameendelea kukifanya. Sio heshima kabisa mwanadada Zari, kitu ambacho amekifanya kwa kuposti hiyo video kupitia Snapchat yake. Sasa Mange ameamua kumuumbua na kudai kuwa Zari kwa sasa hivi amekwisha kuwa na amekuwa mzee, lakini hajitambui na haelewi nafasi yake yeye kama mama kwa watoto wake, kwa sababu kama angekuwa anawajali watoto wake basi asingeweza kuiposti hiyo video chafu ambayo itawashushia heshima hata watoto wake wakiwa huko mashuleni. Wenzao lazima watakuwa wanawazomea namna ambavyo mama yao anakuwa haoneshi heshima kwenye mitandao ya kijamii na huyo mpenzi wake Shakibu. Hicho ni kitu kikubwa ambacho Mange amekiongelea, lakini kwa mara ya kwanza watu wengi sana wameonekana kuwa upande wa Mange Kimambi na kumsapoti kwa kiasi kikubwa, kwani kwa awamu hii basi Zari hajafanya kitendo cha kiungwana. Namna ambavyo ameiposti hiyo video wakiwa na Shakib, basi inaonyesha wazi kuwa Zari amejishushia heshima kwa kiasi kikubwa kwa jamii nzima, lakini pia kwa watoto wake ambao wanatumia mitandao. Endapo wataishuhudia hiyo video mama yao akiwa na Shakib, basi itawaumiza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mara ya kwanza Mange Kimambi ameweza kuongea kwa huzuni kubwa, kwani ni namna gani ambavyo Zari ameweza kujizalilisha yeye mwenyewe, lakini pia kuwadhalilisha watoto wake ambao watakuwa wanamtazama kwa kipindi hiki. Hiyo video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao mingi sana ya kijamii. Hicho ni kitu kikubwa ambacho watu wengi sana wameonekana kuhuzunishwa sana na Zari, namna ambavyo ameiposti hiyo video, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo hajafikiria watoto wake watajisikiaje endapo watashuhudia video hiyo ya mama yao akiwa na Shakibu chumbani. Hilo ni swala kubwa sana ambalo siku ya leo Mange Kimambi ameamua kulizungumzia, lakini pia ameondoa uadui pembeni na kumshauri Zari kwa sasa hivi amekwisha kuwa na anatakiwa kuachana kabisa na mambo ya kitoto kama hayo ambayo ameendelea kuyafanya, kwa sababu watoto wake wamekuwa wakubwa sana kwa kiasi kikubwa. Anatakiwa kuwasapoti watoto wake katika mambo yao, lakini pia mafanikio makubwa ambayo bado watoto wake wanamuhitaji katika ushauri na mambo mengine mbalimbali, sio kufanya mambo ya kitoto kama hayo ambayo ameyafanya kujirekodi video na kuamua kutuma kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinatokea hapa studio kwetu.